Kuna wengi walitamani hawakufika. Kuna wengi waliomba waingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, wasali ingalao rakaa mbili, wafanye tasbihi katika mwezi wa Ramadhani, wamswalie Mtume katika mwezi wa Ramadhani, hawakujaliwa. Wamoja wako makaburini wamelala, tumechukua matonye ya udongo tumewamiminia. Wengine wako mahospitalini hawainuki, matonye ya udongo yanawadidimiza. Leo wanasubiri nani atakayewaombea dua katika wale waliowaacha? Nani atakayewaombea dua katika huyu mwezi wa Ramadhani? Nani atakayewakumbuka? Hivi kuna wazazi wako ndani ya kaburi, wamepata taarifa mwezi wa Ramadhani umeandama, wamefunga mwaka jana, wakafunga miaka iliyotangulia, wamewaacha watoto. Mafunzo ya Uislamu yanasema watu wa aina tatu dua zao huwa hazirejeshwi nyuma. Mwenye kufunga mpaka afturu. We unayefunga baba yako katangulia, we unayefunga mama yako katangulia, we unayefunga mkeo katangulia. Unamsaidia nini katika huyu mwezi wa Ramadhani? Unamsaidia nini? Nini unamsaidia ndugu yako, rafiki yako mlionyimana usingizi? Leo na matoni ya udongo yanamwelemea, amepelekwa bila kutaka, na yeye alikuwa na hamu ya kufunga. Je, una msaada gani? Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametushauri akatuambia, laqad nahaitukum an ziyarati alqubur, huko mwanzo wa Uislamu nilikuwa nimewakatazeni kuyatembelea makaburi, fazuruha, hivi sasa yazuruni, miyatembelee makaburi. Nendeni mkawaone ndugu zenu, nendeni mkaone baba zenu, nendeni mkaone rafiki zenu, nendeni mkaone mliokuwa nao. Ndugu yangu, ulishafikiria kwenda kuwatembelea na kuwaombea dua? Ulishafikiria wewe kutoka hapa ulipe nauli yako bila kwenda kuzika, uende ukasimame ukawaangalie wale waliokuwa makaburini? Ulishafikia kuwakumbuka walimu wako waliokusomesha dini? Mwezi wa Ramadhani ukawaombea dua, umeshawakumbuka. Tulikuwa na mashehe ambao walikuwa mwezi wa Ramadhani wanasimama mimbarini. Leo ndugu yangu Muislamu, fadhila, nguvu aliyozitumia Sheikh Yusuf Mahmud, nani Muislamu anamkumbuka leo? Wallahi Waislamu, yule mzee katetea tauhid, yule mzee katetea sunna. Leo Waislamu, nani anamkumbuka ingalao katika huyu mwezi wa Ramadhani amwombea dua, hasa kwa yule mzee amwombee kwa mema. Leo piga picha umtazame Sheikh Yusuf Mahmud mwezi wa Ramadhani anasimama mbele yako anakuhutubia. Leo anahitaji msaada kutoka kwako. Nani anamkumbuka Sheikh Yusuf Mahmud? Nani anamkumbuka Sheikh Kondoro, Sheikh aliyokuwa mkarimu, Sheikh aliyokuwa na upendo, Sheikh aliyewapenda watu, maisha yake yote ameyamaliza akiwahudumia Waislamu, akiwatumikia Waislamu. Mashehe wetu hawa mwezi wa Ramadhani, nani anamkumbuka Shekhe? Nani hakula mapato yake? Wallahi hakuna mtu yoyote aliyesoma markaz ambaye anaweza akasema hakula matunda ya Sheikh Kondoro. Yu nani anamkumbuka? Wakumbukeni ndugu zenu aliyotangulia. Nani ambaye hakula matunda ya Sheikh Abubakar? Sheikh Abubakar Ali Sungura. Nani alikuwa mzee wa hekima, mzee wa busara, mwenye kuona mbali? Wallahi mzee amekufa, watu hawajamtambua. Wakumpiga mawe, wakumlani, wakumsema, kila walichosema walisema. Leo ndugu yangu Muislamu, kila unapotazama jamii ya Kiislamu, aliyekaa na huyu mzee anamkumbuka huyu mzee. Wazee wetu wamelala. Baba yako aliyekulea, inawezekana baba yako Alisema uongo kwa ajili yako, alipata matatizo kwa ajili yako, alipata shida kwa ajili yako, anakuhangaikia. Inawezekana Ramadhani kama vile hii futari uliyotumia, alihangaika, akapanda, akateremka, akakosa mbele na nyuma, akaamua kusema uongo ili wewe mwanaye ule unywe upate ingalao nguo. Leo unamkumbuka baba yako. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Leo unakumbuka kuinua mikono, Allah mrehemu baba yangu, Allah muonee huruma penye yuko.
Tunawakumbuka ndugu yangu Muislam, mwezi wa toba, mwezi wa kukubaliwa dua. Dua yako unaielekezea wapi?